Vema kwamba tusimame hapa siku ya leo kutoa ujumbe wa neno la Mungu. Tunasema Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Shukurani zingine ni kwa mkutano wote, wewe ambao umekuwa pale kusikia neno la Mungu, tunasema Mungu akubariki na kupe usikilivu mwema. Haleluya. Kila mara nazoea kusema kwamba mimi siko Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndio alihubiri jangwani bila watu. Watu walitoka mjini kando kando wakimfuata. Lakini sisi tunapokuona unaketi kama na hivi ili kusikia neno la Mungu, tunamubariki Mungu sana na tunamsihi kwamba kubariki pia. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Sababu ya ile tumekuwa hapa tangu siku ya kwanza, juma lote mzima, tukizungumza neno la Mungu ambalo liko na kichwa chenye kusema ya kwamba Bwana ana haja yako. Amena. Bwana ana haja yako, ana haja yangu pia. Haleluya. Na tuko tunasoma katika Injili ya Marko, Marko Mtakatifu, sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 9. Amena. Lakini pia tuko tunasoma katika kitabu cha Nabii Zakaria sura yake ya 9 na ule mstari wake wa 9. Amena. Sababu ya ile tuwe wima, nitasoma Injili ya Marko na nikimaliza Pastor Egide katibu wetu atatusomea kitabu cha Nabii Zakaria sura 9 na ule mstari wake wa 9. Acha nisome katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma mistari miwili, nikimaliza mstari wa pili unaketi, sababu usome ni mrefu kidogo. Tusome mjina la Yesu Kristo. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Betfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwana punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, fungueni mkaniletee. Tunaweza kuketi. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao wakamwona mwana punda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwana punda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza. Nao wakamruhusu, wakamletea Yesu yule mwana punda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapanza sauti, Hosana, ndiye mubarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Amena. Karibu Pastor, tusome kitabu cha Zakaria.
Zakaria 9:9 yake.
Ndiyo.
Furahi sana e binti Sayuni,
Furahi sana e binti Sayuni,
piga kelele e binti Yerusalemu.
piga kelele binti wa Yerusalemu.
Tazama mfalme wako anakuja kwako,
Tazama mfalme wako anakuja kwako,
ni mwenye haki, naye anajaa wokovu,
ni mwenye haki, naye anajaa wokovu,
Ni mnyenyekevu,
Ni mnyenyekevu,
amepanda punda, naam mwana punda. Amena.
amepanda punda, naam mwana punda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Tangu siku ya kwanza tumeanza hili somo na tukikumbusha watu kwamba ni juma la mitende, na nikasema ya kwamba sikukuu ya mitende ni siku moja, na ni hii ndiyo ambayo tunasherekea leo tariki 29 ya huu mwezi wa tatu kwa mwaka huu tena wa 2026. Nikasema juma ya mitende ama sikukuu ya mitende inafanyika juma moja kabla tukaribie sikukuu ya Pasaka. Na tukasema ya kwamba hii sikukuu ya mitende ni sikukuu kihistoria tena kiroho. Haiko sikukuu kisheria, sababu nilionyesha kwamba kuna sikukuu saba kisheria, sikukuu za Bwana ambazo Mungu aliamuru Musa na wana wa Israeli kwamba wazisherekee siku zote za maisha yao. Bwana Yesu atusaidie. Lakini hii sikukuu ya mitende haiko kisheria, ni sikukuu kihistoria, lakini pia ni sikukuu kiroho. Sikukuu ya mitende ni sikukuu gani? Ni sikukuu ambayo inatukumbusha namna gani Yesu Kristo aliingia Yerusalemu kwa ushindi mkubwa. Inatukumbusha pia namna gani Yesu Kristo aliingia Yerusalemu kama vile mfalme wa amani. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sikukuu ya mitende inaitwa tena sikukuu ya matawi. Kuna nafasi unaweza soma Biblia wanaisema sikukuu ya mitende, versio ingine inasema sikukuu ya matawi. Amena. Bwana Yesu atusaidie. Alikasema ya kwamba duniani mahali pote kwenye dini ya Kikristo inapatikana dunia yote, leo wanasherekea hii sikukuu ya mitende wakikumbuka namna gani Yesu Kristo mfalme wetu aliingia Yerusalemu kwa ushindi mkubwa, lakini pia akiingia Yerusalemu kama vile mfalme mkubwa, tena mfalme wa amani. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tumesema ya kwamba teme kubwa ambayo tumetosha katika hili somo alokazio ya hii sikukuu ya mitende, Mungu ametupa somo ambalo tutatembea nalo, nalo linasema hivi: Bwana ana haja yako. Haleluya. Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja yawe mpendwa, umtumikie kwa roho na kweli. Haleluya. Bwana ana haja yako, umtumikie vizuri. Najua ndio tayari unatumika. Kama ni kuimba unaimba, kama ni kuhubiri unahubiri, kama ni kuomba unaomba, kama ni sadaka unatoa, kama ni uinjilisti unafanya uinjilisti, kama ni uchungaji unafanya uchungaji, kama ni ushemasi unaufanya. Hayo yote tayari unaonyesha kwamba unafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini acha nikwambie leo tena Bwana anakuambia kwamba ana haja yako umtumikie vizuri. Ndiyo unaimba, lakini bado uzinifu haujaacha. Bwana ana haja yako, mtumikie hali ukiacha uzinifu. Bado unahubiri, lakini bwizi haujaacha, uchawi haujaacha. Bwana ana haja yako, umtumikie Hali umeacha dhambi, hali umeacha wizi, hali umeacha uchawi, hali umeacha ulovi, Bwana ana haja yako. Ndiyo unafanya ushemasi, unafanya uinjilisi, unaomba, lakini bado kuna dhambi ambazo haujaacha na unaziona kuwa ni ndogo. Lakini acha nikwambie, Bwana ameniambia nikwambie kwamba ana haja yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo kazi unafanya, lakini bado wewe ni mgomvi, bado wewe ni msengenyaji, bado wewe ni mtetaji, umetesa watu kwa kuwateta, bado wewe ni mlevi na kazi unafanya. Bwana ananiambia nikwambie, ana haja yako. Wache matendo yako mabaya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa kwenye mlima wa Mizeituni karibu na Betfage pamoja na wanafunzi wake akifundisha. Ikafika wakati anaanza wazia habari za kifo chake, habari za Pasaka. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, akachagua wawili, akawaambia, enendeni kwa kijiji kinachotukabili, nanyi mtamkuta mwana punda amefungwa, mwende mkamfungue, kisha mumulete kwangu. Haleluya. Biblia inasema Yesu akawaambia, ikiwapo mtu akiwauliza munafanya nini kumfungua mwana punda? Yesu akawaambia, mwambie Bwana ana haja naye. Haleluya. Mwambie tu neno moja, Bwana ana haja naye. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakaenda, na wakati walienda wakakuta kama vile Yesu alivyowaagiza, wakamkuta punda amefungwa, wakaanza kumfungua. Na wakati walianza kumfungua, watu wakawauliza, munafanya nini kumfungua mwana punda? Wanafunzi wakawajibu kama vile Yesu aliwaambia. Haleluya. Wakasema Bwana anamhitaji. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema wakamfungua, wakambeba kwa Yesu. Amena. Punda, nimesema punda alikuwa mnyama aliyedharauliwa. Ndio maana waliwauliza, mnafanya nini kumfungua mwana punda? Punda alikuwa mnyama ambaye alikuwa déconsidéré msociété juive, hakukuwa na maana yoyote. Walitumia punda kubeba mizigo fulani ya ovyo ovyo. Bwana Yesu atusaidie. Mizigo isiyofaa. Walitumia punda kufanya kazi za bure bure, kazi ambazo zinadharauliwa, ndizo punda alikuwa akifanya. Bwana Yesu atusaidie. Na nimesoma jana usiku, niko nauliza mabei ya punda mu niveau local hapa Uganda na mu niveau international. Bakaniambia punda mwenye anauza pesa nyingi hapa ni 150,000 mpaka ku 300,000. Bwana Yesu atusaidie. Lakini chevale moya ama farasi moya, bei ya kidogo hapa ya farasi ni 1,000,000 mpaka ku 3,000,000. Bwana Yesu atusaidie. Niko napenda niongee kidogo tuombe Mungu. Sababu tulishafundisha juma yote mzima, ikiwa hakukuwa haiko kosa yangu. Amena. Leo ni siku ya kusifu, kuabudu, neno kidogo tunaomba, tunarudia nyumbani. Haleluya. Farasi moja anauza shilingi 1,000,000.
Ndio farasi wa kawaida. Lakini bei halisi ya farasi mwenye anaanza pandilia, bei yake ni milioni hii 3. Punda mwenye anajikaza kama ni wa nguvu wa kabambi sana, akidebordeni 500,000 shile. Mnasikia kama hata leo punda hana bei na hana valeur. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna mbuzi ambayo inamshinda bei. Nimeona Europe farasi mmoja, zile farasi za vita, zile farasi wanatumikisha kwa masporo mbalimbali, kuna yenyewe na varie 10,000 euro. Zile za mapresida kuna farasi ya 50,000 euro. Lakini punda ya shere Europe ni 4,000 euro. Inaanzia 400 euro mpaka ku 4,000. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba Yesu kama mfalme wa amani juu aingie Yerusalemu atimize unabii wa nabii Zakaria ambao ameandika mkitabu cha nabii Zakaria sura 9 mstari wa 9. Juu atimize ule unabii, ikamubidi atume wanafunzi wake wawili awaambie, mwende mulete mwana punda ili nipate kumupandia niingie Yerusalemu katika mji mtakatifu kwa ushindi mkubwa. Haleluya! Na mie nidhihirishe ufalme wangu, nionyeshe ufalme wangu namna gani unasimama, namna gani utatembea. Nimesoma mwalimu mmoja anasema katika taratibu za Wayahudi, katika taratibu za Waebrania, wakati walitaka kwenda vitani walipanda farasi. Farasi ilikuwa ni alama ya vita. Farasi ilikuwa ni ishara ya vita ama ya utawala wa kidunia. Na mahali popote ambapo farasi alisikilikana mulio wake, watu walianza jipanga kwamba vita inaonekana hapa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wafalme wa dunia wakati walifanya karavane yao walipanda farasi. Wakati walitaka fanya hotuba hadharani walipanda farasi. Wakati walitaka fanya vita na taifa lingine walipanda farasi. Ile ilionyesha mamlaka ya dunia. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Yesu Kristo mfalme wa amani, wakati anataka onyesha ufalme wake hadharani, wakati anataka Biblia ufalme wake officiellement, yeye akasema mniletee mwana punda. Haleluya! Mnyama aliyedharauliwa, mnyama ambaye hakukuwa na heshima, mnyama ambaye hakukuwa na valeur, lakini Yesu Kristo mfalme wa wafalme anasema mwende mniletee mwana punda. Haleluya! Kazi ya punda, punda alikuwa akifungwa kwenye muti, akifungwa asubuhi, mchana atashinda pale, atalala pale siku zote mpaka siku ambayo watamhitaji kumubebesha makuni ama kumulimisha, njoo wanamfungua. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Yesu Kristo alimuona punda mbali. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba anayejua valere yako ni Yesu peke yake. Mume wako ajue thamani yako kama unavyowazia.
Mke wako hajue thamani yako kama vile unavyowazia. Hata sisi watumishi hatujue thamani yako kama unavyowazia. Anayejua valere yako ni mmoja, ni Mungu pekee aliye juu mbinguni. Yeye ndiye anajua thamani yako. Yeye ndiye hawezi kukuacha. Yeye ndiye anakuonaka hata mahali ambapo watumishi hawajaona kwamba uko mateso. Yeye anayajua. Haleluya. Ikiwa unaamini hivyo, unaweza kupepea kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Punda anafungwa, anadharauliwa. Punda anafungwa, anajua lwake lote lulishaisha. Farasi tu njo iko na valer. Juu vita ikiinuka, majeshi wanapanda farasi. Farasi akakuwa na valere kubwa sana. Kama wakitaka kwenda kufete ya nguvu, farasi wanamupanda. Lakini punda alikuwaka na lobania nje. Tena a votre information nikwambie, farasi hazilobani yake nje, banazijenge yake vibanda. Bwana Yesu atusaidie. Banazijenge yake maangari, kisha banazitengeneza mzuri. Tena farasi banainawishaka na kuipakala mafuta juu inyoroke. Lakini punda analalaka tu wapi? Nje. Mvula ikinyesha, punda analobana pale kwenye analala pale ndio ananyambia. Lakini farasi anakamatiwa na heshima. Bwana Yesu atusaidie. Yesu ni mnyenyekevu. Na huyu punda hata kama iko neglige, lakini ni alama ya unyenyekevu. Kama ulimfunga hapa mchana, punda hana uguruguru asakate kamba hivi atoke. Iko kwake pale anatulia. Bwana Yesu atusaidie. Punda ni alama ya upole. Bwana Yesu atusaidie. Pia alama ya amani. Punda ni alama ya utulivu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini cheval ama farasi ni alama ya vita, ni alama ya mamlaka, ni alama ya utawala wa kijeshi. Haleluya. Hii inaonyesha utofauti kati ya ufalme wa dunia na ufalme wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu wakati anaingia anamtumia punda, punda aliyefungwa, punda aliyedharauliwa, punda aliyechekelewa na kuonelewa. Bwana anasema mwende mumfungue, na watu wakiwauliza mnafanya nini kumfungua punda, mseme Bwana ana haja naye. Kuko ingine yenye ilikalifia punda. Punda alitumikia mu mavijiji, mu mavillage, mule mu makampanye, kumalueka. Punda hakustahili kuingia mtauni. Bwana Yesu atusaidie. Bangekuona na punda muvile, unaenda Mbarara, unatembea na punda, banakufunga mujela, prison ya Warumi, unafungwa mule. Bwana Yesu atusaidie. Punda hakuruhusiwa kutembea mjini papa. Punda hangelitembea mtauni sawa vile zingine nyama, hapana. Lakini cheval kazi yake ilikuwa kutembea mtauni. Yenye tafika mpaka ku maison presidentielle amsikie kama ilikuwa ya heshima. Bwana Yesu atusaidie. Sikuko mtu mwanakufaka yafika kwa president wa nchi yake. Lakini cheval nyama inachezea pale. Samahani sana. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ile siku mfalme akaambia wanafunzi, utumwa wa punda leo unaisha. Haleluya. Vifungo vya punda leo vinamalizika. Mipaka ya punda leo inaisha. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie kwamba Mungu atamaliza vifungo vyako. Najua uko na vifungo hauvijui, lakini watu wa jamaa yako wanavijua. Wachawi wanaokushambulia usiku wanavijua, wewe hauvijui. Lakini leo nakutabiria kwamba vifungo vyote vilivyokufunga leo vikuache kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni vifungo vya kijamaa, kama ni vifungo vya kichawi, kama ni maneno walitamka, leo Bwana amalize vifungo vyako, akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Yesu akaambia punda, leo mpaka walikutilia, leo unatoka. Haleluya. Hizi baraka punda alipata, njoo baraka mimi napendaka nipate. Haleluya. Baraka hazina vita. Haleluya. Ni ndoa haina vita. Business haina vita. Kuinuliwa yenye haina vita. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema ya kwamba mahali pote farasi alienda, farasi angeona tu wanamtosha mnyumba, anajua mara tena mimi naenda mapigano, bahati yangu nirudie wala nisirudie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Nataka nikwambie mpendwa, maisha unayoishi leo usijidharau. Unaweza dharauliwa leo, unaweza chekelewa leo, unaweza kuachwa na wandugu, lakini acha nikwambie kwamba kuko sezo ya waliosahauliwa, kuko siku ya wale walioachwa, kuko muda wa wale ambao waliotupwa hata na marafiki, kuko muda wa wale waliokataliwa hata na wale waliowatumainia. Acha nikwambie, huo muda unakuja. Ndio maana Bwana anasema kwamba ana haja yako ili akuokoe. Bwana ana haja yako ili akuvike heshima tena, wewe uliokosa heshima. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Farasi wakati wote ilitoka, ilijua hapa ninaenda mapambano, bahati sasa inipatie Bwana wangu mwenyewe ananipanda rudie na mimi nirudie. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ingawaje iliheshimilika, ingawaje ilikuwa na consideration, lakini farasi ilikuwa inaenda tu fasi za hatari. Haleluya. Nataka leo Bwana akutoshe mubaraka za hatari. Haleluya. Bwana akutoshe mubaraka za hatari. Bwana kuepusha na mafanikio ya hatari. Bwana kuepusha na kila nafasi ambayo inatamani meza uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana kuingize katika baraka zile za punda, mahali ambapo watu watashangilia mfalme wako na wewe pia watakushangilia, mahali ambapo watu watasema huyu mama amebarikiwa, mahali ambapo watu watasema huyu baba amebarikiwa, mahali ambapo watu watasema huyu dada amebarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Acha watu tu wajivune na baraka walishapata. Wewe uache, usijiue hata kama hujabarikiwa. Haleluya. Kila siku naambia kwa watu, mwenye Mungu hajapatia ni kusema anamwekea. Haleluya. Usione leo yako mpendwa, sababu bulikuchaka punda iko naona vifungo. Bwana Yesu atusaidie. Ikafika diesel, punda iko naona vifungo. Ikafika trezer, punda iko naona vifungo. Lakini ilifika saa moja, punda akaona kuachiliwa tena. Punda kawazia ni kuachiliwa tu, aende apeleke mizigo. Kumbe punda anaenda ingia mheshima. Biblia inasema ya kwamba Saa Yesu alipanda punda,